Dokta, habari yako?
Salama, hali yako?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba, hali?
Salama, nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana.
Watanzania kidogo wanataka kufahamu maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika imekaaje na maandalizi yake yakoje kuelekea kilele ambayo itakuwa ni tarehe 5, 6 pamoja na 7.
Na maadhimisho ya Mzimu wa Afrika itakuwa ni tarehe 5, 6 na 7 kama ulivyotangulia kuweza kuzungumza. Lakini lengo na madhumuni ni kuweza kuwaunganisha waganga wote wa Afrika Mashariki katika kitovu chetu cha kufanyia tiba na matambiko. Na lengo kubwa haswa tunapokwenda kutengeneza muungano huo ni kuweza kuipa nguvu tiba yetu ya asili kuweza kufikia malengo tunayokusudia Afrika Mashariki kwa kuungana na serikali zetu. Ndio lengo kubwa.
Itakuwaje watu wakisikia mzimu kidogo wanakuwa kama wanaogopa hivi? Mzimu ni kama ni kitu cha kuogopa hivi. Unawaambiaje Watanzania wewe?
Mimi nafikiri wasiwe na woga wowote tunapozungumzia habari ya mzimu. Mzimu ni kitu cha kawaida. Mzimu tunaweza tukasema kwamba ni nafsi iliyoacha mwili. Umenielewa? Ambao wenzetu kule wanaitwa Halloween, wana kawaida ya kufanya maadhimisho kila mwezi wa 11, tarehe za mwishoni, nafikiri kama sio mwishoni mwanzoni. Umenielewa? Wenzetu wazungu huko. Na mara nyingi tumekuwa tukiwasapoti katika maadhimisho yao bila kujua wanachokiadhimisha ni nini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mzimu si kitu cha ajabu. Mzimu ni ile nafsi iliyoacha mwili, ndio tunaita mzimu. Umeelewa vizuri? Ni nafsi iliyoacha mwili, na mzimu una nguvu zake kimila na desturi. Sisi madaktari wa tiba asili tunajua siri ya mzimu ni kitu gani. Ili wewe kuweza kufungukiwa katika upande labda wa mambo fulani, lazima mzimu wako ushirikishwe. Kuna kitu kinaitwa laana. Laana ni masononeko ya nafsi, masononeko ya kimizimu. Sio, umeelewa vizuri? Sasa unapoambiwa mtu kalaaniwa, sawa, na mzazi wake, mzazi wake kaingiza sononeko la nini? Sononeko la nafsi ambayo ndo tunasema ni mzimu. Sasa wewe mtoto kukuta labda mzazi wako ulishawahi kumkosea toka muda mrefu na hutaki kwenda kuomba radhi, matokeo yake Mwenyezi Mungu akamchukua akaondoka katika uso wa dunia, ukawa huna sehemu yoyote ya kwenda kuomba radhi. Ile laana sasa ikaendelea kukutafuna kwenye maisha yako. Kila ukiweza kununua sijui usafiri, chombo cha usafiri kinaungua, labda sijui unafungua biashara inakufa, unaoa mke mnaachana baada ya miezi mitatu. Kumbuka kwamba nyuma ulifanya nini. Laana ya mzazi wako inakutafuna, tunasema ni mzimu wa mzazi wako unakutafuna. Sehemu pekee ya kwenda kufanya maombi ya laana ya mzazi ni kwenye kaburi lake au kwenye mzimu wake. Sio, umenielewa vizuri?
Kuelewa vizuri dokta.
Ehe, kwa hiyo sehemu pekee ya kwenda kuomba ni huko. Unajua kuna katika mifumo ya laana kuna laana za aina mbili ambazo zenye nguvu. Kuna laana ya Mwenyezi Mungu na laana ya wazazi. Laana ya Mwenyezi Mungu mahali pekee pa kwenda kuomba ni msikitini au kanisani. Laana ya mzazi inaenda kuombwa kwenye kaburi la mama yako. Endapo kama mama yako ameshatangulia mbele za haki, wewe ukubahatika kwenda kufanya kutubu, unaenda kwenye kaburi lake au unaenda sehemu ambayo mnafanyia matambiko kimila na desturi kwenda kuomba radhi pale. Nafsi haifi, isipokuwa nafsi inaacha mwili, inaendelea kuwa hai. Kwa hiyo unapoiomba lazima ikusikie, si umeelewa? Na kukusamee pia lazima ikusamee.
Kwa hiyo unataka kuniambia dokta, kuna watu wengi watakuwa wana laana kwa jinsi kwa namna moja ama nyingine za wazazi, kwa namna moja ama nyingine.
Hilo halipingiki. Ukijikuta kuna mtu anaweza akaenda kwa mganga kwenda kutafuta si nyota, kupandisha nyota, kung'alishwa, mambo yake yakawe, ukaona kabisa kwamba mambo yake hayajawa na kazunguka waganga zaidi ya 50, umenielewa? Lakini mambo yake hayajawa. Kumbuka nyuma mzazi ulishawahi kumkosea nini? Kuna uwezekano mkubwa mzazi wako ulishawahi kumkosea jambo fulani, lakini kupitia jambo hilo hilo ambalo ulishawahi kumkosea mzazi wako likawa linakutafuna wewe bila kujua, ukamaliza pesa kwa waganga bure. Na ikumbuke kwamba laana ya mzazi haina dawa. Usije ukajidanganya ukaenda kwa mganga akakwambia kwamba mimi nina uwezo wa kutibu laana au nikakupa dawa ya kwenda kuosha laana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Laana tiba yake ni maombi na matambiko, full stop. Kama mama pengine anaweza kawa au baba hajafa, basi ni vema ukaweza kurudi kwenda kutubu kwake, nenda kuomba msamaha kwake. Katika upande wa mzazi, anapokutolea laana, kuna chozi lile la kwanza anapolitoa, maneno yake yale makali, ni yale maneno makali anayomtolea mtoto wake. Akiliangusha chozi lake, chozi lake baya sana, linaweza likakuaffect wewe maisha mpaka unaingia kaburini. Lakini kuna chozi la pili ambapo wewe sasa unaweza ukasema, sasa nimegundua makosa yangu, ngoja niende kwa mama nikaombe msamaha. Unapoenda kwa mama kuomba msamaha, Chozi atakaloliangusha la pili ni chozi la huzuni ambalo ndo linaenda kukutakasa wewe uonekane msafi na uondokane na ile laana. Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri dokta.
Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Kuna laana za aina mbili, za aina mbili hizo. Hali halisi iko hivyo. Naam.
Kwa maana hiyo dokta, tukibakia hapo kwenye laana, nitaka nifahamu kidogo. Je, kuna laana ya mke, mume au kuna laana ya rafiki?
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna laana ya mke, hakuna laana ya sijui ya rafiki, wala kuna laana ya mzazi na kuna laana ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na kuna wale ambao wanaweza ukakuta labda pengine hujabahatika kulelewa na mama, sawa? Labda umelelewa na mjomba au umelelewa na shangazi yako au ambaye amezaliwa na mama. Hiyo pia ni laana ambayo kidogo inaweza ikakuasili, lakini si kama laana ya mama mzazi. Umeona utofauti huo? Laana ya mama ina nguvu zaidi kuliko laana ya nani? Laana ya shangazi au mjomba ambao wamezaliwa na mama. Ingawa ni damu ile ile, lakini nguvu tofauti na laana ambayo mzazi wako tayari aliyekuzaa ndio kakupa. Ina utofauti mkubwa.
Kwa mfano mimi nimezaliwa na mama, mama yangu akafariki, nikalelewa na bibi maisha yangu yote. Nimefika ukubwani, bibi nimemkosea. Je, bibi hawezi kuchukua nafasi ya kunipa laana ambayo kasui kama ambayo laana ya mzazi kabisa kama mama ambaye alinizaa?
Bibi hawezi akakupa laana na ikakukamata. Hakuna kitu kama hicho. Bibi yeye alitoa laana zake, alishazimaliza kwa mama yako. Umenielewa? Mama yako ndio mwenye mamlaka ya kukupa laana wewe na ikakukamata, sio kwa bibi. Kwanza bibi ni mtani. Hilo ulijue. Bibi ni mtani. Sasa atakupa laana mtani itakamata? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, tukielekea kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa Afrika, umesema kutakuwa na waganga kutoka sehemu mbalimbali East Africa yote waganga watakuwepo. Je, ni sahihi watu kuja na wagonjwa, kuja na matatizo yao mbalimbali?
Ni sahihi kwa sababu maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika yanaenda kuambatana na vitu vitatu muhimu. Jambo la kwanza ni uapisho wa viongozi wa chama cha UMAWATI, sawa, katika kutekeleza dhima yao ya kuweza kukitumikia chama kwa haki na nguvu zote. Lakini jambo la pili itakuwa ni kuweza kutoa huduma za matibabu bure, kwa sababu waganga tutakuwepo pale na kila mganga ana nyenzo yake. Umenielewa? Ana silaha yake. Kwa hiyo sababu ya pili ya sisi kuungana pale, pia tutakuwa tunatoa huduma hizo bure kwa muda wa siku 3. Jambo la tatu ni kutoa elimu kwa waganga wa tiba asili namna halisi ya uchimbaji dawa na kuziandaa, kwa sababu waganga tulio wengi tumekuwa ni wale watu wa kuweza kuchimba tu dawa. Ukilikuta limti unainama moja kwa moja na kuchimba dawa, ukishamaliza unaondoka nazo. Ni makosa kiutaratibu wa uchimbaji dawa. Miti inamilikiwa na mizimu, miti inamilikiwa na malaika, kama sisi binadamu tulivyo. Kushoto kuna malaika na kulia kuna malaika, na hata miti hivyo hivyo. Kwa unapofika tu unachimba bila formula zozote, mwisho wa siku hakuna utakachokiambulia katika upande wa usaidizi wa kutoa huduma kwa wagonjwa. Kinachohitajika ukifika kwenye mti kuna taratibu zake. Piga makofi, omba malaika wa mti huo, acha sadaka kwenye mti, chimba mti, nenda kaandae dawa zako. Ndio utaratibu. Kwa ni shughuli zote ambazo zitafanyika. Elimu itatolewa, tiba bure zitatolewa kwa muda wa siku 3, pamoja na uapisho wa viongozi wa chama.
Maadhimisho rasmi yatakuwa ni wapi? Tuwakumbushe kidogo wa Tanzania.
Maadhimisho yatakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 2024 hadi tarehe 7 mwezi wa 9 2024. Lakini miondoko sasa ya makao makuu hapa Kunduchi itakuwa ni siku ya tarehe 4. Gari la kwanza litapeleka watu na kisha litarudia saa 8, wataondoka kundi la pili. Na siku ya tarehe 5 asubuhi watu wataondoka na gari la mwisho kwa ajili ya kwenda kumaliza zoezi letu. Kwa hiyo wageni wetu tunaanza kuwapokea kuanzia tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 na tarehe 1 na tarehe 2, wageni wetu kutoka nchi mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki.
Baada ya maadhimisho yako yamepita, sasa watu wakitaka sasa kukuona, sasa kuja ofisini, wanafikaje au hairuhusiwi tena?
Wakitaka kuweza kuniona kama endapo maadhimisho yameisha, kwa sababu sasa hivi niko busy kweli kweli.
Baada ya maadhimisho.
Baada ya maadhimisho itakuwa ni rahisi, kwa sababu mara nyingi napatikana Kunduchi Mtongani, ambapo ndio makao makuu ya ofisi yangu, lakini mara chache sana huwa nasafiri. Kenya kuna huduma yetu, kuna tawi letu pia. Nairobi kuna tawi na Mombasa kuna tawi la huduma. Umeelewa vizuri? Na mpango mkakati ni kuweza kueneza huduma zetu za tiba asili Afrika Mashariki yote. Ndio lengo mahususi. Na mwezi wa 11 Mwenyezi Mungu akitupa pumzi, mpango mkakati ni kuweza kufungua tawi lingine Burundi. Umeelewa? Mwezi wa 11. Mwezi wa 6 mwakani mpango mkakati ni kuweza kufungua tawi lingine Rwanda.
Kwa hiyo hayo yote yanategemea kuweza kufanyika. Umeelewa? Kwa hiyo mpango mkakati ni huo.
Basi sawa, nisikuchoshe dokta, tuwaage tu Watanzania, wakumbushe wewe ni daktari na unapatikana wapi na uwakaribishe basi siku ya maadhimisho ya mzimu wa Afrika.
Asante sana. Mimi sina mengi ya kuweza kuzungumza. Watanzania na Wanaafrika kokote waliko duniani tunawakaribisha katika siku adhimu sana hii ya tarehe 5 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 7 mwezi wa 9 2024. Kwa hiyo nawaomba Watanzania na Wanaafrika kokote waliko tuweze kukutana katika upande wa jumuiya hiyo, I mean makutano hayo kwa ajili ya kuweza kupewa elimu ya namna gani tiba asili zinazoweza kuokoa afya za mwanadamu pamoja na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi huko duniani. Tuondokane na hizi dhana za kupandikizwa kwamba tiba za asili ni uchawi, mganga ni mchawi. Sawa, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ili uwe mganga lazima uwe mchawi. Ili uweze kutibu maradhi ya kichawi lazima uwe unaufahamu uchawi. Lakini tukumbuke tu katika upande wa uchawi kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya. Hilo tu ndio nawakumbusha Watanzania walijue. Katika swala la uchawi kuna uchawi mzuri na uchawi wa mbaya. Uchawi mbaya ni ule wa kuweza kumuonea mtu katika kuweza kumtia maradhi ambayo ataingia nayo kaburini. Uchawi mzuri ni ule wa kuweza kukurekebisha wewe katika mifumo halisi ya mafanikio yako pamoja na kuweza kukuondolea maradhi ndani ya mwili kwa karama ambazo Mwenyezi Mungu kampa. Sio, umeelewa? Asije akakudanganya mganga ana uwezo wa kuweza kumpa utajiri huyu. Utajiri anatoa Mungu. Mimi napewa dira ya kukuelekeza wewe, nenda pale utafanikiwa. Hivyo tu. Kwa ukija kwa imani utafika. Kwa asanteni sana.
Sawa daktari, jina?
Naam. Jina langu mimi kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni mkurugenzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic Company Limited iliyoko yenye makao yake makuu hapo Kunduchi Mtongani, ambayo ina branch zake mbili Nairobi nchini Kenya na Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana dokta.
Asante sana.